We are back because of grace of God this afternoon. Leo tunaongelea njia ya kufanya ndoa zetu zikuwe na baraka na zikuwe za kufaa katika maisha yetu na katika generation zetu ambazo zitakuwa ni za baraka. Ukitaka ndoa yako ikuwe ya baraka mkiwa na mke wako na watoto wako, zoea mara mingi kuomba pamoja, shika mkono watoto wako, shikaneni mpaka mke wako, ombeni pamoja na mfunzane. Leo mi ndio nitaomba, kesho ni wewe utaomba. Watoto wakati wanaendelea kuona mkiomba, watazoea maombezi kama chakula chao cha kiroho, na watakuta kama hajaomba hawezi lala bila kuomba. Tukiwafunza watoto wetu hivyo, watakuwa vizazi za baraka, na utakuta hata watoto wako ukienda popote uendapo, mkiwa na mama, watakuwa wanakuombea na unakuwa baba ama mama wa baraka katika kizazi chake. Kingine, tufunze watoto wetu ku make sure ati ya kwamba tunaweza fast as a family. Tunafunga hata siku moja, tunasema kutoka jioni mpaka jioni tutakula, tutaomba Mungu wetu atufungulie milango ya baraka. Ingine, tuzoee kubariki each other. Mke unabariki mume wako, naye mume unabariki mke wako, na watoto wazoeshe kubariki hata sister zao na kuwanenea wema na brothers. Tukifanya hivyo katika marriage zetu, tutakuwa na generation yenye baraka na watoto wenye baraka na wazazi ambao watakuwa na vizazi vyenye baraka na utukufu wa Mungu kwenye marriage zetu. Ingine, tuzoee ya kwamba all the time as a family ni vizuri kuamka hata usiku, tunaita watoto wetu saa 9, wacha tuombe pamoja, tukibomoa misingi ya generation curses, misingi ya kutufuata, poverty that are following us, na tukifanya hivyo watoto wetu watakuwa baraka. Na hiyo masaa tukue wa kulilia Mungu na tufungue milango ya anga ya baraka iliyofungwa, tunafungua, waliotulaani tunanena baraka kwetu, na tukifanya hivyo kwa upendo na familia zetu kwa upendo as a family, tutaweza kushinda muovu na tutapata baraka katika marriage yetu, na tutaweza kumove to another level of blessing. I think you may learn kitu today. God bless you for watching me. Thank you.